Kataa huduma yangu kwenye kuwa ya ujinga ujinga tu tangu miaka mingi. Jijengee hivyo. Mimi nikisimama lazima watu wamuone Yesu kwa jina la Yesu.
Milima yayeyuka mbele Unaowainua kwa ajili ya kazi yako, hapa napo wako hao vijana. Chana kada barakata ni fefa fakuta. Likasia mahandi ya kata da bahas. Karona mamondi rabagada gabelia fuka kantata. Kigadira bareko fabuni mamuasatande kotakaka. Shanela tua dias. Bali bekuvata. Janande askafa. Tikora da bagabahas. Ena mano siele sarana Ena manona de kosia. Kavavagande le kodi egede la mona.
Sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Ninapenda nikae na wewe, ewe Bwana, nipe na roho wako, imba tu, nipe awe ndani yangu, mimi sina mwingine. Ndio kanisa la Yesu. Kimbilio sinegamoradias, napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipe na roho wako awe ndani yangu. Sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, mimi sina mwingine. Atoke wapi? Sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, aya, sina mwingine, sina mwingine.
Ndiyo, Yesu ni mwaminifu. Shangilie tu, Yesu anastahili. Yesu anastahili. Mshangilie tena.
Msaidie mtumishi wa Mungu. Hebu tusimame wote tena. Tusimame tena wote. Thank you, Lord Jesus Christ. Holy Spirit, thank you. Keep. Inua mikono yako miwili. Thank you, sir. Inua mikono yako tu miwili juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Hiyo ni sauti yako imeishia hapo, si ndio? Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya maisha yangu. Asante kwa sababu ya mwisho wa mwaka. Neno lako linasema yule nabii alimfuata mfalme akamwambia, enenda ukakusanye nguvu zako na uangalie unavyoenenda, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakujia juu yako. Ninafahamu watu wengi wanafurahia mwisho wa mwaka, wanatamani kuingia mwaka mpya, ila mimi ninafahamu ya kwamba mwakani ni mwaka wangu, lakini pia ninafahamu kila mwaka una vita zake. Usiku wa leo ninajitangaza kwenye vita zote nitakazokutana nazo mwaka 2026, mshindi itakuwa mimi hapa. Vita zote za mwaka ujao, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12. Ninafahamu iko mitego ya adui imetegwa ili ninase. Neno la Bwana linasema wametegwa na kukamatwa kwa maneno ya kinywa chao. Ninatamka vita zote, vita zote. Ngoja nikwambie, shetani usije ukafikiri. Ngoja nikwambie, tunadanganyanaga mwakani ni mwaka wako and stuff like that. Mimi nataka nikwambie, mwakani ziko vita zake. Apart from your blessings, mwakani kuna vita utakutana nazo. Shetani hawezi kuwa anakupenda kiwango kwamba eti utapita pita tu huko mwakani. Yako mambo utapitia. Mimi najitangaza kuwa mshindi usiku wa leo. Vita yoyote nitakayopitia nitaonekana kuwa wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo. Kila pitio nitakalopitia nitapita salama kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nitakuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Shanda bagahadi. Sema tena kwa jina la Yesu, Ninafahamu
Yeah, unajua naongea na watu wachache ambao wako hapa kwa ajili ya destiny zao. Kama ulikuja kurukaruka unaweza usinielewe. Unaweza usinielewe, lakini we are talking to the next year. Biblia inasema Yesu alifufuka kama alivyosema. Do you know the meaning of kama alivyosema? Do you know the meaning of kama alivyosema?
Wewe utapita kama utakavyosema leo. Kila unachotaka.
You know, you people don't know. Unaweza ukaingia mwaka uko tupu. Yaani mwaka uko tupu kwa ushawahi kuingia chumba kiko tupu. Unaingia chumba hakina baraka yako yoyote. Unajidanganya kwamba huu mwaka ni wa kwangu, lakini kumbe ule mwaka umekombewa baraka zote za huo mwaka. You are entering there as a stranger. Hakuna unachokipata kwenye huo mwaka. Umeingia mwaka wa watu. Sema kwa jina la Yesu,
mwaka ujao hauko tupu juu ya maisha yangu, hauko tupu.
Umewahi kuona mtu anasema mwezi wa kwanza tu anasema bora huu mwaka uishe? Ameshaangalia amegundua huu mwaka hamna nitakachotoboa. Yaani amepima hivi anaona huu mwaka hamna kitu. Kwa sababu ameingia mwaka amegundua kwenye ulimwengu wa roho hakuna, mwaka uko tupu. Mwezi wa pili unakuchekea, mwezi wa tatu hauna.
Sema kwa jina la Yesu, ninakusanya baraka, ninazipachika pachika kwenye miezi ya mwaka ujao. Kila nikibadilisha mwezi nitakutana na baraka zinanisubiri hapo kwa jina la Yesu.
So you are entering a year, unaingia mwaka ambao una madude yako.
You will akatata kapalafaniaga.
Yule mfalme aliambiwa nenda kakusanye nguvu zako, mwakani mfalme wa Shamu atakujia juu yako. Akapuuza yule mfalme. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kilichomkuta, aliporwa mpaka ufalme wenyewe. Kwa hiyo kumbe vita za mwaka ujao nguvu zake tunakusanya leo. Wakati wengine wana celebrate Happy New Year,
sisi kwa jina la Yesu Kristo huo mwaka utatutii kwa jina la Yesu.
Kila aliyeingia hapa ni agano langu.
Kama uko kule nje, ingia ndani tuweke agano la Bwana ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo maneno ya bora mwaka huu uishe hayatakuwepo mwakani.
Unaingia kwenye mwaka, mwaka uko tu. Kauliza wale watoto wanasema iweje jina la baba yetu kuondolewa kwenye hesabu ya warithi? Yaani watu wanafuta kati ya warithi wanaotaka kurithi baraka zako mwakani, yani zile baraka zako wewe upo, watu wanafuta jina lako pale pale, wanaandika la kwako kwenye ulimwengu wa roho. Wale watoto wakagundua, wakasema iweje jina la baba yetu kuondolewa kwenye hesabu ya kitabu cha wanaotaka kurithi baraka? Sema kwa jina la Yesu, kama kiko kitabu cha watu watakaopata baraka
mwaka ujao, sema ninaliandika jina langu kwa upya. Taja jina lako Mboto Maarifa. Taja jina lako Mboto Maarifa, litasomeka kwenye kitabu. Kati ya hao watu watakaorithi baraka za mwaka ujao, jina langu lipo, jina langu lipo kwa jina la Yesu.
Watu wanafuta kaka. Watu wanafuta, alafu wewe unakuja kwenye mkesha kama hivi, umekaa nje unarukaruka. Kuna wenzako wanafuta hivi, wanaandika ya kwao na watoto wao. Unashangaa kwenye nafasi za ubunge wao wa kwanza, kwenye nafasi fulani wao wa kwanza. Unashtuka. Watu wanaandika majina yao kwenye ulimwengu wa roho.
Sema ninaandika jina langu kwenye kitabu cha warithi wa baraka za Tanzania.
Unajua Tanzania ina baraka nyingi, lakini unaweza ukafa hujapata. Unakufa hivyo hivyo umejiangalia hivyo, kisa unaendekeza usingizi wa kipuzi. Kati ya watumishi wa Mungu watakaobarikiwa sana mwaka ujao, unajua ni nani?
Mboto Maarifa atakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu.
It's a war in the spirit. Tamka jina lako, hata kunishangaa wewe.
Sema kwa damu ya Yesu nitakuwa miongoni mwao.
Katika ule mwaka aliyokufa mtu fulani, Mfalme Uzia, si ndio? Isaya alimuona nani? Kwa hiyo katika ule kuna watu wanashuhudiaga miaka kwamba mwaka fulani sitakuja kuusahau, mwaka fulani sitakuja kuusahau, maana ndio mwaka unaobarikiwaga ule, maana ndio mwaka ambao Mungu alinipaga. Kwa nini mwakani isiwe huo mwaka ambao hautausahau? Hujanielewa? Sema kwa jina la Yesu. Inabidi tufanye hivyo. It's a warfare, ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Tukichelewa wanatuwahi. Sema kwa damu ya Yesu, watoto wangu watakuwa wa kwanza. Ngoja nikupe kaushuhuda. Mimi Elisha knows, kipindi hicho nikiwa naanza kumtumikia Mungu, no one knows me, nimetokea huko kijijini, hamna mtu ananijua, lakini nilikuwa na maono. Nikafika pale mjini Morogoro, nilikuwa kijijini. Nikasema, Baba, kwa jina la Yesu, nafahamu kuna watumishi umewapa neema kwenye huu mji na wanacheza cheza nayo, nisaidie hizo neema, niwaonyeshe namna ya kukutumikia. Sijui unanielewa? Maana kuna watu pia wanacheza na neema zao hapa. Nikasema kwa jina la Yesu, kila atakaye kanyaga Morogoro, watakapouliza Minister of God, jina la kwanza litatokea Mboto Maarifa. Nilikuwa nikiomba nao walinicheka. Elisha anajua. Hamna, no one knows me. Kuna mijitu inaimba kweli kweli, kuna watu wana kila kitu. Nikasema mimi Mboto Maarifa, kila atakaye kanyaga huu mji atasema Mboto Maarifa ndio mwenye huu mji. Watatamka wao. Elisha huyu ni shahidi. Nikamwambia sasa sikiliza, nachapa hii kazi, si ndio? Siongei. Mnashika huku. Sasa hivi kila anayekuja Morogoro akamwambia mtafute Mboto. Mtafute nani? Si wewe unafikiri najisifu? Endelea kukaa kimya hivyo, usijitamkie kile unataka kiwe kwenye maisha yako. Kila unachotaka kito. Ndugu zangu, wakati mwingine huko mbeleni kwetu kuko tupu. Unachokutana nacho unakitamka. Nimewahi kuambia mahali Ibrahim anaambiwa na mtoto wake, mzee, kuni zipo, mwana kondoo yuko wapi? Mbona hapa kila kitu kiko poa? Unanipeleka wapi wewe mzee? Mzee unajua alisemaje? Alisema Bwana atajitwalia mwana kondoo. Hakuambiwa na Mungu kwa Mungu atafanya hivyo. Jamaa alijiongelea tu. Nenda kule mlimani ukakuta nini kilitokea? Mwana kondoo akajitokeza kama alivyosema. Sema nitakikuta. Hakipo. Usidanganywe. Thank you. Kila kitu kitakuwa kama unavyosema. Nenda kamuuliza Daudi. Daudi, ngoja niwape story moja ya Daudi. Daudi alikuwa akiwindwa na Sauli ili auawe. Si mnafahamu? Kwenye Samueli wa kwanza pale 25. Sauli akamtafuta Daudi ili amuue, akamfuata mpaka alikokuwa. Walipofika kule kina Sauli wakalala usingizi. Walipolala usingizi, kumbuka wamemfuata Daudi. Daudi akaja na rafiki yake mmoja anamwambia, mzee, hem twende tuwashukie. Wakapiga usingizi wakalala wote. Walipolala, Daudi akaenda mpaka kwenye kambi yao. Akamkuta adui yake anayemuinda kalala. Akamwangalia. Alipomwangalia, Biblia inasema hivi, yule mtu wake wa pembeni akasema, Bwana wangu, Bwana wangu, Mungu amemtia mikononi mwako adui yako. Mungu akupe nini wewe? Yule jamaa akasema hivi, mimi hapa mtumwa wako. Mtumwa wa Daudi anamwambia, mimi naomba nimshughulikie Sauli. Wewe bwana wangu tulia. Thank you, nitamzabua mmoja. Biblia inasema yule jamaa alisema nitampiga mmoja mpaka chini, sirudi tena. Hiyo Daudi akamwambiaje? Hamna, usimuue. Huyu ni masihi wa Bwana. Halafu akamwambiaje? Itakuwa siku moja atakaposhuka kwenda vitani atajifia tu kwa uchizi wake huko. Alafu akaondoka zao. Unajua nini kilitokea? Hiyo siku ilifika, Sauli akajiendea vitani, akajifia na ujinga wake. Kila kitu kinatokea kama unavyosema.
Watu wenye akili wameshaanza kusema kwa jina la Yesu, kama kuna watu watakuwa na hela kwenye familia yangu, jina langu litakuwa la kwanza. Hoi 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 hoi. Yes sir. Daudi anamwambia hamna. Wala usimpige. Hapo nataka mpige na kitu kinaitwa fumu. Unajua fumu? Alikuwa amelilalia fumu liko hapa. Unalijua? Hilo ukitwikwa unyanyuki. Alafu jamaa anamwambia hiyo jamaa na yule. Anambia nitampiga hii. Hanyanyuki tena. Alafu jamaa nitampiga moja hata nchi, unaelewa hata nchi. Alikuwa kalala juu, nikimzabua hapa atagusa ardhi na amki. Lakini jamaa anamwambia hamna, huyu ni masihi wa Bwana. Ngoja hawezi kufa kijinga hivyo. Ngoja tuskejo kifo chake kwenye ulimwengu wa roho kwa maneno. Huyu atakufa hivi. Ataenda vitani siku moja. Hivi unaona watu wanavyoschedule maisha yako. Wewe kwenye ulimwengu wa roho, kama Daudi alisema ataenda tu vitani siku moja, atajikwaa, ataanguka, atakufa, na ikawa hivyo hivyo. Unaweza kusema kwa jina la Yesu, mwaka ujao ule mwezi wa kwanza, ipo siku nitakayokuwa natembea tembea, kuna mtu atanipigia simu ataniambia, Mboto, kuna milioni 20 yako hapa.
Huna imani ndio maana ushangilii. Najua hiyo ndiyo shida yako. Hauna nini? Imani.
Jamani, vitu huwa vinakuwa kama tunavyosema. Sasa wewe unaingia kwenye mwaka hujauongelesha chochote. Unaenda kufanya nini? Hujapanda lolo, unataka wewe unaenda wapi? Alafu kuna wenzio wameshajipanga kwamba mwezi wa pili nitafanya hiki na hiki na hiki, mwezi wa nne kitanikuta hiki na hiki na hiki na hiki. Sema kwa jina la Yesu, yale mema yanayofuataga watu wakimjua Mungu mwaka ujao yanifuate, yanifate, yanifate, yanitafute. Sema yanitafute. Maana kuna watu pia hapa wana roho za kupishanishwa. Unajua roho za kupishanishwa? Yaani siku ambayo huji kanisani ndio siku ambayo walikuwa wanatafuta mtu mwenye kitu kama cha kwako. Umeona huo ujinga? Ni roho kabisa. Unaona kama ni rahisi kawaida, ila ni roho, watu wanapishanishwa. Yaani siku ambayo hujisikii kwenda kanisani ndio unasikia wenzako tumegaiwa 50,000 50. Hiyo ni roho ujue wewe. Na kwa sababu hauombi utakufa hivyo hivyo ujue. Wewe ushangai mambo mazuri mazuri yana nyie watu naongea mambo ya kiroho mnaweza mkaona kama naruka lakini hamuelewi. Siku ambayo huendi shule ndio watu wamegaiwa vitabu. Wewe tangu zamani wewe hujui sio kawaida.
Sema kwa jina la Yesu, sitapishana na muujiza wangu wowote mwaka ujao.
Weka na muhuri kwa jina la Yesu sasa. Hey. Unashangaa mwaka mzima uona yani madili yanakukimbia. Yaani ukienda huku unasikia huko urudi nyumbani wenzako kuna hiki, ukirudi kwa kula kula. Unajua hapa anadili na vitu ambavyo ni roho zinazofuataga watu mwaka kwa mwaka. Roho ya kupishanishwa ni roho nzuri inayojipendekeza kwenye maisha yako. Vizuri sana. Unapishanishwa. Yaani unafikiri kama ni sifa, lakini unapishanishwa wewe. Ukienda huku miujiza inaenda kule. Hujawahi kuona kuna watu wanasemaga kwenye zile group, mfano tumepangwa magroup. Anasema mimi ngoja niende kwenye group lile pale kwa sababu wale wanafanya vizuri. Akienda huku anaona kama kule ndo wanafanya vizuri. Anaona atoke huku na aende kule. Akienda kule anaona kama kule kama sasa hivi kumewaka. Shida ni wewe baba. Yaani miujiza inakukimbia tu wewe. Yaani ukija huku miujiza, wewe una shida ujue. Unafikiri ni uongo, lakini wenzako wanakuambia sehemu fulani kuna biashara kweli. Ukienda hiyo sehemu fulani ndio siku mtakamatwa na polisi. Ina wewe una ni maroho nyie watu. Hiyo ni roho ya ngapi? Ya kwanza. Na tumeshaishughulikia. Unajua nilianza kwa akili kidogo. Tumeshashughulikia kama roho fulani vitatu. Roho nyingine ni roho ya kupishanishwa na watu wako sahihi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwenye kila mwaka ninafahamu baraka zangu zimefungwa nitakapokutana na watu fulani, na hao watu sitapishana nao kwa jina la Yesu.
We all need people. We all need people. Sasa kuna watu wana balaa kila mwaka wanapoingia wanapishanishwa na watu wao sahihi. Ni mnapishana tu, ni mpishano. We all need people. Watu ni malango. Watu, unaona ndugu yako hapo? Unamuona huyu? Watu ni malango. Juzi nilikuwa nawafundisha watu mahali fulani vyanzo vya vita. Nikawa nawaambia vyanzo vya vita viko vitatu, lakini watu wengi hawajui. Wanajua kimoja tu. Kile kilicho ndani yangu ndio kinanifanya nipigane vita. Lakini hata kilicho ndani ya rafiki yako kinakupiganisha vita. Hiyo ndio kitu hamjui. Ndio maana kwenye kutafuta marafiki pia kuwa makini. Unamudu vita huyo bwana. Ngoja nikufundishe uelewe. Unamkumbuka Yona? Si unamkumbuka Yona? Kapanda meli ya watu kumbe ana msala. Wenzao wanataka kufa, yeye katulia chini. Anajua kabisa huu msala ni wa kwangu ujue. Alafu katulia. Kajitega. Na usingizi yule jamaa unajua ni hatari. Watu wanateseka kumwaga maji nje. Biblia inasema wakaanza kuomba kwa miungu miungu yao. Nini kilitokea? Mungu ajibu, akashtuka. Jamaa mmoja akamfuata akamwambia, wewe nani unalala kwenye hali kama hii? Hivi unajua maana yake wanaoleta balaa kwenye maisha yako huwa wana tabia ya kulala kwenye maisha yako. Tafsiri yake huwezi kuwajua kirahisi. Yaani wanaingia, Biblia inasema kwanza alilala chini, unajua hakulala juu. Yaani ni ngumu kujua kama shida ya kuna mahali wanakaga huko chini hivi. Jamaa anamwambia hebu nyanyuka umuombe Mungu wako huenda akatuokoa. Jamaa ndo linanyanyuka anasema ngoja nijaribu. Lakini linajua. Yule jamaa aliongea neno nyie. Alisema hivi, hebu na tuombe kwa Mungu wetu ili tujue mabalaa haya yanatupata kwa sababu ya nani? Sasa jiulize, we unaferigi kwa sababu ya nani? Umeona eh? Hiyo ndio point. Kuna wakati wewe unafeli sio kwa sababu yako, sio vita zako, shida ni huyo ngo. Ni hiyo ngoma umekaa nayo hapo karibu. Ina vita kubwa. Ndio maana unaokaa karibu na watumishi wengi wanakuwa wame block. Kwa sababu mtumishi vita yake kubwa. Chenye kirafiki cha mtumishi afu akiombi. Kwa hiyo ile vita zikivuja kinachapwa, kiko hapo chini kinaminywa. Unapigwa kwa sababu watu ulio. Yule jamaa anasema mabalaa haya yametupata kwa sababu ya nani? Hilo ni swali la msingi nyie. Hayo unayopitia unajua yana sio tu, yani sio kile ulichopitia eti kwa sababu na vita za kiroho bwana nyie. Kuna mengine yanakupata kwa sababu ya someone in your life. Kwa hiyo kama kuna kitu shetani huwa anakifanya sana kila mwaka ukipinduka, ni kuhakikisha kila mwaka anakuletea wana wahuni, washikaji ambao mabalaa yatakupata mwaka mzima kwa ajili yao. Hivyo tu unajichekesha, unafikiri nimepata best friend katika new year. Shetani ni mjinga. Sema kwa jina la Yesu, ninakagua kila rafiki anayekuja mwakani abebe ajenda ya Kristo. Kwa hiyo mwaka mpya pale pap anachokifanyaga ni kukuchomekea. Ndio maana wadada wengi, hasa wadada, nasikia ni huyu rafiki yangu ambaye tulivyoingia 2026 ndo akaja. Unaona kama sifa, kumbe unakufa hivyo. Sema kwa jina la Yesu, ninafahamu ya kwamba wako watu wazuri. Kwenye Isaya Kristo anasema nitaleta jitu la shauri langu. Anasema nitaita ndege mkali kutokea mashariki. Nikajiuliza ni kitu gani kinaletwa? Anamaliza kusema mtu wa shauri langu. Yesu akuletee mtu wa shauri lake. Mwakani ukiingia ukutane na watu wa shauri lake. Ukutane na watu wa... Jamaa anajiuliza mabalaa haya yametupata kwa sababu ya nani? Watu wameshatupa kila kitu hapo, wametupa mizigo, alafu mwishoni kuna kinyamkela kimoja kinaambia tu nitupeni mimi, hiyo shida ni mimi. Sasa ubaya ni kwamba Yona alijitaja kuwa yeye ndio alikuwa shida kwenye ile merikebu. Siku hizi kwenye maisha yako hawajitaji kuwa wao ndio matatizo. Wanazidi kuambia we are together. I pray for you.
Mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Kila mtu mwenye shida kwenye maisha yako atakuacha bila kutaka. As long as umeingia hapa, utakuwa mwiba tu. Watu wa ovyo hawakai na wewe. Wanashangaa hamtoshani, hampendezani, hamtaelewana kwa jina la Yesu. Hey! Kwa hiyo umeona, ya kwanza ni kupishanisha, ya pili ni kukukutanisha sasa na watu wake shetani, watu wa shauri lake. Biblia inasema mimi Mungu nitaleta ndege mkali kutokea mbali, kutokea mashariki. Anamalizia mtu wa shauri langu. Mungu akitaka kukuinua anakuletea mtu. Shetani akitaka kukuua anakuletea mtu. Yaani mtu ni wewe, kumbuka tu, hujawahi kufanya ujinga mpaka ukutana na nani? Ni wanadamu tu. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. We give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be. Wewe ni Alpha, wewe ni. Kwa hiyo kila unapoingia mwaka mpya, nataka ujue kabisa shetani ana mipango yake. Yaani huo mwaka ni nyie tu mnachelewaga kuingia. Watu wanaingiaga mapema, wanatega mabomu yao. Ndio maana mwezi wa kwanza wote unashangaa hela zinakimbia kwa tajiri fulani. Alishauwahi, hela zinafanya kukimbia hivi. Unajua Biblia inasema mema yatakufuata. Hivi nyie mnajua mema na mema kufuata? Ushawahi kupata zari wewe? Yaani hela inakutaka. Yaani yeye ndio ukifanya hivi hela imekuja. Yaani hela inakutaka, inakukimbiza hivi. Kuna watu hela zinawatafuta nyie. Ni nyie mnataka hela. Yaani maana yake hela ikutafuta. Yaani mwakani ikitokea umeenda sehemu fulani, hela inakufuata huko. Na mwakani pia nikwambie tu kama baraka zako hazijafungwa hapo unakokaa peke yake. Zimefungwa maeneo tofauti tofauti. Kitu usichokijua ni kwamba wewe uliyeingia hapa, popote utakapokwenda, hiyo miji itakukubalia na kukupa mema yake kwa jina la Yesu. Biblia inasema mji umezuiliwa usitoe umande wake. Sema mwakani, huu mwaka nimekaa sana Kibaha imenigomea. Mwakani nijaribu niende Morogoro, kumbe Kibaha imeongea na Morogoro. Huyo jamaa usimpe. Unafika pale mji unakuangalia hivi. Wewe umetoka wapi mtumishi wa Mungu? Unataka nikupe nini? Miji inakuangalia. Do you know that cities are spirits? Miji ni Biblia inasema na roho ya Misri ikawashika. Roho ya? Kwa hiyo Misri is a place of the spirit. Miji hii ni roho babu. Mimi nilimwambia walisemaga Morogoro, walisemaga Morogoro hamnaga mtu anafanikiwa. Morogoro hamna mwimbaji anafanikiwa. Nikamwambia nyinyi nisikilizeni ujue. Nisikilize Morogoro. Utazuia huduma za watu wote fresh. Huduma yangu achana nayo kabisa. Yaani ukiona hivi huduma yangu achana nayo. Iache. Kwa hiyo miji kama itazuia vitu fulani fulani, acha iwe kwa watu fulani fulani huko, lakini sio kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haya, umegundua kuwa tuna mambo mengi sana ya kuombea, ila unalalaga tu. Shida unalala. Unalala sana. Hapo wanaopenda kulala mimi wananikwaza. Hivyo nyewe mko mnapenda kulala. Kama mtu kalala hapo mpige hata kofi, mimi nitajua namna ya kufanya baadaye. Yesu asifiwe. Mnajua faida ya kuomba usiku? Juzi nilikuwa naongea na watu mahali fulani juu ya maombi. Leo mtanisamee naongea rafu kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia nifanye hivyo. Nilikuwa nawaambia tu kuhusiana na maombi, nikawa nawaambia kuna umuhimu wa kuomba usiku. Hatuombi usiku eti kwa sababu kuna utulivu. Kwa sababu kuna vitu vinapatikana usiku, mchana havipatikani. Wewe hujui, ngoja nikwambie.
Unakumbuka issue ya Yakobo? Si alimshika malaika usiku wote? Shida sio hiyo, ngoja nikusanue. Kulipo karibia kukucha, unajua nini kilitokea? Malaika alimwambia hivi Yakobo, naomba uniachie maana kuna karibia kupambazuka. Unajua maana yake nini? Siruhusiwi kutoboa mchana. Mimi napigaga kazi usiku tu. Hey! Mimi nabarikiki usiku. Mimi show zangu nachapa usiku. Kwa hiyo kuna malaika wanapigaga kazi usiku. Mchana wanaondoka. Ndio maana kulipo karibu kupambazuka walianza kuaga. Wewe unaombaga mchana. Hao malaika mmepishanaga hivi. Sema kwa jina la Yesu, usingizi niache. Umeona hiyo kitu? Malaika anaga anasema, mimi nilijua malaika sio atatoa sababu gani. Anamwambia niachie. Mimi nikajua basi niachie unaniumiza. Kumbe niachie kuna karibia kupambazuka. Yule malaika hatakiwi kufika asubuhi. Yaani asubuhi ikifika pap anakuwa kasharudi mbinguni. Wao kazi yao ni usiku. Haya, wewe asubuhi unakutana na malaika gani? Wewe una shida gani wewe? Unajua mimi na kama nikupiga kofi. Halafu hapo ulipo hela una. Yaani una chochote, unalala nini wewe? Jamani, Yesu asifiwe. Hivi na wewe unasikia raha kama ninayosikia au nyie nawachelewesha? Maana kuna watu hapo waniangalia hivi kama hiki jamaa kimaliza kiondoke. Acha nikwambie bado niko sana hapa. Kama unanuna niko hapa hivi. Naitwa Mboto Maarifa. Yesu asifiwe. Yule malaika anasema niachie, kumekaribia kukucha. Maana yake kukikucha hujui watu hawafanyi kazi hujui. Wewe unaamka pale, Baba kwa jina la Yesu asubuhi hii. Uko peke yako, malaika anakuambia hoya, sisi tuko mbinguni babu, vipi huko? Watu wamerudi juu. Utakutana na malaika wanaofanya. Sisemi usiombe mchana. Mchana kuna malaika wake. Lakini malaika aliyembariki Yakobo ni usiku. Alafu wewe umekuja kwenye mkesha umelala. Hebu muangalie ndugu yako, mwambie wewe vipi? Yesu atusaidie nyie. Eti tunaomba usiku kwa sababu ndio muda ambao kuna utulivu. Wewe ukienda na mentality ya utulivu usiku utalala. Hivi unajua akili ilivyo usiku? Kuna wakati unaweza kusema Baba katika jina la Yesu, ndio umeenda. Ukiamka unashukuru wewe. Jamani, Yesu asifiwe. Tunamhitaji Yesu sana. Mimi ni matamanio yangu sana. Mwaka ujao usitembee kama wanavyotembea watu wengine. Utembee kama watu wenye nguvu. Utembee kama watu wenye nini? Wenye nguvu. Hapa kukinyesha mvua kote hapa, halafu mimi nikawa ndio hiki kisehemu, nikaamua kujitengeneza kusiwe na maji. Mtu akitaka akae sehemu nzuri ataenda kusimama wapi? Si kwangu. Unajua tunachokosea ni kitu gani sisi Wakristo? Hatutengenezi mazingira sahihi ya Roho Mtakatifu kukaa. Na sio tu kukaa. Kwenye diary yangu pale nimeandika, will the Holy Spirit be comfortable? Yaani shida sio kuandaa mahali pa mtu kulala. Atalala akiwa amejiachia, atakuwa ana enjoy. Sio tu Roho Mtakatifu karibu kwangu, umemwandaa wewe vipi? Umeandaa, unajijua. Kuna tabia hutangulia kabla Roho Mtakatifu aje, so that anavyokuja anakuwa comfortable there. Yesu asifiwe. Hapa kuna watumishi wa Mungu waimbaji, nimeona mko hapa. Mungu awasaidie. Dunia tulionayo inataka watu wenye nguvu, sio watu wenye tantalila kaligeda. Hapa mdomoni hakuna kitu utafanya. We must have power. We must contain power. Yaani lazima tuwe na nguvu. Ukisimama mbele za watu hivi, hawatajitafuta mara mbili mbili. Wataelewa tu there is power here. Hapa kuna mtu kawaforce msimame mpaka sasa hivi nyie. Eh? It's all about power. If you think it's normal, njoo. You are a singer, you don't pray. Unakuja hapa unaimba tu. Mimi nachekaga kimoyomoyo.
Sio kwa nguvu. Sio kaonekana roho mbaya. But we must have power. Have you ever met Diamond, Harmonize, those guys? Nani kakutana nao? Those people has power. Uongo? Wakiingia tu mahali, hata kama mko hotelini, wakiingia hivi, yani mtajua kuna watu wameingia. Kuanzia kunukia, utisho na kila. Alafu kuna wewe ambaye ili tuone nguvu ya Mungu lazima uje hapa mbele ulie, ututishe kwamba jamani kuna watu wana magoti wamekatika, naomba mpige magoti. Kwani unatutisha? Kama una nguvu tutajua. Find power, people of God. Find power. Mwambie Jehova, sauti yangu isiwe tupu kwa jina la Yesu. Nikiimba, let my voice collide with the blood of Jesus Christ. Umewahi kusikia wali unanukia? Unavonukia hivi unajua tu huu wali haupo peke yake, umechanganywa na manazi au labda na mnajuaga huko sijui sala na vitu gani? Iriki labda au hivyo vidudu viungo fulani. Maana yake sauti pia ambayo haijachanganywa na damu ya Yesu Kristo tunaijua. Na sauti ambayo ikitokea hivi tunasikia hii ina mchanganyiko wa damu ya Yesu. We can tell. We can tell from the beginning. We can tell, sir. Ukiwa tupu pia we can tell kwamba wewe umeungwa na mafuta ya kawaida, hamna nazi. Juzi nilikuwa najiandaa kwenda kwenye ibada fulani, nikamwambia watoto wangu, hebu tuache mazoezi kidogo. Nikamwambia hebu tuombe. Semeni kwa jina la Yesu. Uandishi wa hizi nyimbo hautoshi, lakini huu uandishi ukichanganyika na damu ya Yesu Kristo unatosha. So your song has to collide with the blood of Jesus Christ. Si unaona hiyo nyimbo ni mbaya? Ikichanganyika na damu ya Yesu Kristo, hiyo nyimbo inaleta maana. Shida nyimbo peke yake, maneno matupu. Yesu atusaidie. Mnamjua Paulo nyie? Kwenye nyaraka zake anasema injili yangu haikuwa katika maneno tu, bali katika nguvu. Paulo anasema mimi nilikuwa siongei tantalila. Mimi nilikuwa nikiongea kitu watu wanapokea nguvu. Anasema sio kwa namna ya hapo nako mnatuchapaga watumishi wa Mungu. Ngoja niwaseme afu niondoke. Ngoja nimalizie kuwasema afu niende kwetu. Kwenye namna ya kushawishi hapo. Nyie watu, injili ya Yesu Kristo inajitosheleza kabisa. Ukiona unatuchanganyia na vitu vitu, uanze kutuchapa na una shida kaka. Na shida ndio kama nilivyosema mara ya kwanza, watu hawataki kukubali kwamba wana shida. Jamani, mtu ili apone, cha kwanza ni kukubali kuwa anaumwa. Hiyo ndio stage ya kwanza ya kupona. Kwa sababu mtu ambaye hajui kama anaumwa na hakubali kama anaumwa, hawezi kwenda hospitali. Sisi inabidi tukubali kwamba tuna shida na Yesu atusaidie sisi. Mimi niliwahi kukaa siku moja kanisani hivi, nikagundua nina matatizo mengi. Halafu ushawahi kuingia kwenye maombi afu hujui uanze kuombea kipi? Yaani unajua una matatizo mengi mpaka unapiga kelele, Yesu ingilia maisha yangu. Yaani unagundua huna pa kuanzia. Alafu kuna mtu yuko hapa anasema, mimi nikipiga maombi sina prayer point. Umerogwa. Umerogwa, njoo nikusaidie. Wenzako tunaingia kwenye maombi hivi kwa ufunuo wa neno la Mungu mpaka unajuta huna cha kuombea. Yaani unasema nianze na kipi Yesu mimi? Unajikuta unasema sasa hapa ndio Roho Mtakatifu aingilie kati, kwa sababu mpangilio wa maneno unakufaga. Hujui nianze na hili nije na hili. Asipoingilia Roho Mtakatifu hapo, kwishi huombi kitu. Unalia tu, ui! Ndio nataka Mungu nisaidie wazazi wangu, Mungu mchumbangu, ui, Mungu nani, unaluka luka, yani unachanganyikiwa. Wewe umesongwa na mambo mengi, huwezi hata kupanga prayer point. Hiyo siku nimekaa nikasema, ui, nimekuwa nikiimba lakini sauti yangu imekuwa tupu kwa muda mrefu. Yesu, unajua Roho Mtakatifu nyewe ni noma. Anakwambia kabisa, unajua mwanangu unaimbaga peke yako. Unaniachaga kwenye kiti pale. Yeah. Okay. Alafu ubaya watu wananipigia makofi. Hivi mnapiga makofi gani? Mtie moyo. Yesu awasaidie, msitiwe moyo nyewe watu. Nikagundua namhitaji Roho Mtakatifu kwenye uimbaji wangu. Hela sina.
Hapa nako nataka. Yaani nikagundua nina vitu vingi vya kuombea, nikagundua ukiona unalala una kiwango kikubwa cha mapepo wewe. Unalala hivi kabisa hivi. Mimi ndo nakushtua leo, Yesu akusaidie. Jamani, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu. Jamani, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu. Unataka kuwa mtu mkuu, si ndio? Hamna watu wakuu wachovu hivyo. Ngoja nikwambie afu niondoke hata kidunia. Hamna mtu mkuu yuko hivyo. Mtu mkuu hivyo. Hivi mnajua siku hizi Yesu hainui watu ovyo. Walishampiga vyuma aliowainua kichwa kichwa. Hainui tena. Sasa hivi lazima akupime Yesu. Hivi mnajua nyinyi Mungu alijuta? Mmewahi kusoma Yesu anasema anajuta? Hey, hamjawahi kusoma Biblia? Umeona kama hamsomi Biblia, watu hawasomi pastor. Unajua ndio maana kama nakosea, kasome Samueli wa kwanza 15. Mungu alimwagiza Sauli aende akawaue wale watu kule kinarani kule jirani. Alivyoenda, badala ya kuua wote, akaua wadhaifu, venye vinono akavichukua. Alipovichukua, Mungu akaja akamwambia Samueli, Samueli, najuta kumfanya Sauli kuwa kasome Biblia. Mungu anasema najuta. Mungu mwenyewe alimpiga tukio, yaani akawainua hivi. Wakamchapa tukio mpaka Mungu akasema, "Ui, sirudi." Sasa kuna mtu yuko kule anafikiri nasimulia movie. Kumbe naongea Biblia. Umeona uchizi wako? Usomi Biblia wewe. Hizo stories zote ziko kwenye Biblia. Hapa sijagusa Biblia, lakini nimeongea uongo hapa. Nenda kwenye Biblia utavikuta. Usomi unasema a minister of God. My son, wewe umekuwa ukiniambia mara nyingi kuhusiana na huduma yangu. Your voice is not the problem. Mafuta is the problem. Hiyo hiyo sauti yako hiyo. Go and ask some. I love this father of mine, my brother and my father, Boaz Duncan. Do you know that man of God? Amjui. Niulizeni mimi. That man, kuna siku nilialikwa mahali na yeye akaalikwa. Kwa bahati mbaya akakosea. Badala nianze mimi amalize yule baba, kwa bahati mbaya akaanza yeye. Unafikiri niliimba? That man tuned his guitar like da da dun dun da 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 da. We were all praying. We were all under the chair. Guitar. Alafu kuna wewe ambaye ukija hapa, yeah! Power sufuri. Hey, I'm sorry lakini huna nguvu. Hata mkinichukia mimi naondoka, uje ungemaliza hapo. No, no. Ah. Mama wetu bora. Yesu asifiwe. You don't have power. You are powerless. Na mimi namwambia Mungu, we are tired of this powerless generation. Huyu here my friend ana theme yake bali inaitwa nini? Raising new generation. Kuinua kizazi kipya with divine work, chenye nguvu ya Mungu. Ha. Ndio maana kwenye ibada yako hata usiponialika nakuja. Na bahati nzuri unanialikaga zote. Kwa nini? Theme yenyewe inasema hiyo kitu napenda. Tuinue vijana wenye nguvu, sio vijana wa ovyo ovyo kanisani. Kijana hapa akisikia sasa tunahubiri neno la Mungu, yuko kule nje. Lipigwe hapa ten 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 ten, yuko. Hiyo huwa itakusaidia kitu gani wewe? Watu wa Mungu nisameheni, lakini hamna kitu kama hiyo. Hiyo hamna nyie. Ukiwa na Roho Mtakatifu fursa zinatokea. Si unaona? Kama hajanigusa. Fanya peke yako. Kumbuka Daudi yuko zake huko chini chini huko. Kwa hiyo Mungu amewahi kujuta. Jamani, Mungu kwa, msije mkasema yule jamaa anamsema Mungu vibaya. Kasomeni Biblia. Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli, najuta kumfanya Sauli kuwa mfalme. Halafu uona Mungu alipokuwa fundi, nikufunulie. Mbele anamwambia Samueli, ondoka ukamtie mafuta Daudi. Sifa alizozizingatia kwa Sauli na Daudi akatofautisha. Unajua aliangalia kitu gani? Ngoja niwafundishe nyie sasa, Biblia msomi. Ngoja nirudishe nyuma kwa Sauli. Sauli sifa zake unajua ni kitu gani? Sauli kwenye ukoo wao ndo alikuwa mtu mrefu kuliko wote. Jitu fulani likitembea hivi kista, kada, kita, kada. Linadunda hivi. Halafu lilikuwa handsome.
Kasome Biblia. Umeona kama jamaa anaongea movie, mimi naongea Biblia, wewe ndo shida yako. Unawaza movie. Hey, another season nafikiri mimi Jumakani. Sina undi. Baadaye akasema sasa nikwambie kitu. Hii tabia ya kuangalia sura hii itakuja kunikost. Sasa hivi nenda kaangalie kijamaa. Kiko zake kinachunga kule ndani ndani. Hiko ninakitia mafuta. Mungu anasema najuta. Kaona badilishe gia. Kuangalia sura hii na umbo. Itakuja kunikost siku moja. Kinatiwa mafuta kishikaji kinaitwa kinani? Kidaudi. Kilivyotiwa mafuta hivi, Biblia inasema Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu tangu siku ile. Kwa unajua kuna watu wanajiliwa na Roho Mtakatifu, alafu kuna sisi ambao tulijiliwa kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Jamaa alijiliwa kwa nguvu. Kwa nguvu. Alafu Biblia inasema pale pale Roho wa Bwana akamtoka nani? Sauli. Na roho mchafu akamwingia nani? Nilikuwa nafundisha habari ya Roho Mtakatifu, nikawa nawaambia zamani Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini alikuwa na Roho wa Bwana, alikuwa hajulikani Roho Mtakatifu. Kipindi kile alikuwa anataka kuwa na Roho Mtakatifu ni watu wawili tu kwenye nchi. Yule ambaye alikuwa ni kuhani, ambaye alikuwa ni Samueli na mfalme. Kwa hiyo ilikuwa ukipewa Roho Mtakatifu ujue kwangu kaondoka. Yaani lazima tuwe wachache kwenye nchi wenye Roho Mtakatifu. Lakini sasa hivi ui kila mmoja hapa ana Roho Mtakatifu. Kipindi hicho yani, kwa hiyo umeona alipomuingia Daudi ti kwa Sauli akatoka shwa. Kwa sababu kishaingia mahali, jamaa kaanza kuumwa. Lilipoanza kuumwa, Biblia inasema ikabidi atafutwe kijana anayeweza kupiga kinubi, mfalme anyanyuke. Aliyekuwa hajulikani eti ghafla kula zimemwangukia. Ujue kumbe roho akiingia ghafla tu kwenye mawazo ya watu unafaha tu. Yaani ghafla tu unaanza kusema hiki kijamaa kinafaha hiki. Hiki kijamaa kina, yaani unaanza kuwa unafaha faha hivi. Ukiona wana ku exclude huna roho mda. Find the Holy Spirit. Hallelujah. Kikaja pale kinaanza kupiga hivi kinubi chake. Point yangu ndio hiyo, nakuja kumalizia. Kile kinubi ndani yake kina nani? Ndio. Sio tena alivyokuwa hana kama kule polini. Anapiga tofa. Ndio maana pepo linatoka. Lini umeimba watu wamesikia kuinuka tena? Lini Elisha? Lini nyie? Wale wenzetu mimi nimewahi kwenda kwenye matamasha hayo ya watu huko kipindi hiyo. Wale wenzetu wakikuimbieni mkitoka pale maroho ya uzinzi yamekujaa. Yaani mpaka upige tukio ndio unakaa sawa. Wana nguvu yani wakikuimbia hivi. Mnarukaruka pale. Ndio maana unashangaa umeenda kwenye unajiambia kabisa mimi sitaweka mikono juu. Lakini wakisimama wakasema mikono juu na umama wako wote ni swi kulia hi kulia, kama mataira mpo hapo. They have power. You are powerless. Ndio maana kusimamisha watu inabidi waambie jamani simameni, simameni, simameni tena, simameni. Watu wakinotice power, viti havikaliki. Viti vinawashwa. Hakuna kuchoka. Mimi Yesu, kwa jina la Yesu. If I will be preaching, people will not feel dizzy. Watu hawata feel empty, watasikia jambo. I baptize my messages. Ninabatiza maneno yangu utakayotamka yawe na nguvu za Roho Mtakatifu. Usiwe tupu. Sema nakataa kuwa tupu. Usiwe tupu kaka. Usiwe tupu mamangu, usiwe hivyo. Vijana wa mahali hapa msiwe tupu kwa jina la Yesu. Mimi leo nilikuja kukuambia hayo. Sababu hata Biblia sijafungua. Roho Mtakatifu kanikataza, kaniambia niongee hivi. Yaani ujumbe wangu umekufia hapo. Na hiyo ndo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anataka. I love that. Anarejesha kilichopotea. Yahweh, Yahweh anarejesha kilichopotea. Yahweh. Ndani ya kanisa nguvu ilipotea. Ya kweli.
Kipande cha pili cha wimbo kinaimbwa hivi: Yahweh, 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 Ooh. Yahweh, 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 Yahweh. Leo Yahweh, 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 Yahweh. Yesu anarejesha, anarejesha kilichopo. Yahweh, Yahweh, anarejesha.
Anarejesha kilichopotea. Yahweh, Yahweh.
Thank you. Nataka tuombee maono, maono ambayo mtumishi wa Mungu mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti yuko wapi eti? Hivi ni mwenyekiti eh? Yes. Kunayo maono ambayo mwenyekiti aliyaweka hapa. Kunayo maono ambayo mwenyekiti aliyaweka hapa. Na ni lazima tuombe kwa ajili ya hayo maono. Ni lazima tuombe kwa ajili ya hayo maono. Ili yawe halisi, yawe kweli, yawe yatokee. Maana nako hamna kitu kinaumiza kama kuplani alafu mambo yasitokee. But in Christ haya yote yatatokea. Haya yote yatatokea. Yako hapa chini peke yake au na hapa? Yako peke yake.
Sijui utendalo. You know the song? Kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Kwa hiyo Yesu Kristo akiamuru tu inatokea. Mikono yako unaweza ukaelekeza hapa kwenye haya malengo. Watumishi wa Mungu, ninyi mnaweza mkafika kabisa hapa. Na wewe ukijisikia sogea huku mbele tuombe pamoja juu ya haya malengo. Ombi letu ni moja tu. Hatuna uwezo wa haya. Na kwenye yote ambayo hatuna sisi uwezo, tunaamini Kristo ndiyo mwenye uwezo. Na ndiyo maana tunampelekea haya. Haya, simama tuombe sasa. Elekeza tu mikono yako mahali hapa. Father, in the name of Jesus. Watu hawa wanahitaji vyombo. Sound system. It requires a lot. It requires a lot. Fedha nyingi sana. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, wewe unayetimiza na kufanya mambo yatokee. Mimi ninakufahamu Yesu. Nimekuwa nikisikia watu hawa wakisema milioni 10. Milioni 10 kwako, milioni 10 ni jambo dogo kuliko kawaida. Hauwezi kushindwa kuwapatia hiyo fedha. Tena kwa namna ya ajabu kabisa. And I cannot limit you, Father. You can give them more. In the name of Jesus Christ. Yesu Kristo. Mipango yote iliyowekwa kwenye kupata hizo fedha itakuja na majibu kwa damu ya Yesu. Kila lengo walilojiwekea. Roho Mtakatifu, fedha, dhahabu, mali na kila kitu na vyote vinavyoijaza nchi hii ni mali yako Mfalme. Wewe ndio unaweza ukatupatia. Nimesikia maneno ya mwenyekiti akimkoti baba yake mzazi ya kwamba kila alicho nacho ni cha Mungu na kila alicho nacho Mungu ni cha kwake. Kwa hiyo Mungu atakapokihitaji atampatia, na lakini pia yeye akihitaji Mungu atampatia. Roho Mtakatifu, ni wakati ambao sisi tunahitaji, tunaomba neema yako kwenye haya malengo yote, malengo ya kufanya ibada na huduma. Roho Mtakatifu, asante, asante kabisa. Naomba usaidie hayo malengo yatokee. Zile semina za waimbaji zikatokee kwa jina la Yesu. Zile semina za waimbaji, Yesu kajiinulie waimbaji ambao utakuwa ukijivunia kwenye hili taifa. Sio tu waimbaji, bali waimbaji ambao unawatamani. Yesu, asante kwa sababu ya ile mikutano yote ambayo wana aim kuifanya mwaka 2026 itatokea mbele ya macho yao, tena kwa namna ya ajabu sana, katika jina la Yesu Kristo. Macho haya ya watu walioko hapa watakuwa mashahidi wa baraka zitakazomiminika kwa watu hawa. Evershine. Asante kwa sababu maana kila walichokiandika hapa kitatokea. Asante kwa sababu vilimo wanatamani kukulimia, wanatamani kufanya vitu vingi watu hawa. Watu hawa wanatamani kufanya vitu vingi, na vitu hivi siwezi kuvitaja vyote, lakini Mfalme wewe unavifahamu. Na ninatamka kwa jina la Yesu, haya macho yaliyoomba yatakuwa ndiyo macho yatakayoshuhudia miujiza itakayotokana na maombi haya, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, hili nalo litatokea kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini waseme hili litatokea kwa jina la Yesu? Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya siku ya leo tena. Ninakushukuru sana. Asante kwa sababu ya uongozi mzima wa Evershine. Wabariki na familia zao. Waimbaji wote Mungu awabariki sana. Waimbaji sogea hapa hivi, waimbaji haraka haraka. Waimbaji sogea tu. It's a good thing to do. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya maombi.
Tusogee, sogea huko nyuma mbele kabisa, sogea, tusogee, tusogee waimbaji wote. Tusogee, sogea huko mbele, sogea huko mbele, tuanze kupanga huko. Sogea kabisa, sogea, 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 sogea.
Asante Roho Mtakatifu.
Yes, Lord.
Mungu akusaidie. Nataka tumwombe Mungu kwamba huduma zetu zisiwe za aibu. Tunamtumikia Mungu kwa aibu sana. I don't want that to us. Sawa eh? Tusimtumikie Mungu kwa aibu. Wapigaji ndio kabisa. Tusionekane watu wa hovyo hovyo. Nataka tukiri kwa vinywa vyetu kwamba sisi hatutamtumikia Mungu kwa aibu.
Sisi tutamtumikia Mungu kwa heshima. Kwa nini? Kwa heshima. Kwa nini? Heshima. Kwa nini sasa? Kwa heshima. Keep that fire, okay? Keep that fire. Keep that what? Fire. Sawa? Keep that what? Fire. Vikiondoka hivyo navyo vinaendaga moja kwa moja. Na wakati havirudi kirahisi. Unaelewa? Nilikuwa naongea na watu wachache. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Keep that fire. Tusiwe waimbaji wa aibu jamani. Kuna waimbaji wanatia aibu yani. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yangu ni kwa ajili ya kushusha, ya kudhihirisha utukufu wa Mungu, sio kwa sababu ya aibu. Mimi hapa sio mmoja kati ya waimbaji watakaoimba halafu wakawa fukara. Kwa jina la Yesu. Nitakutumikia Yesu kwa viwango na heshima. Utumishi wangu utatukuka, utatukuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nikisimama madhabahuni nitapendeza. Nikisimama kukutumikia nitapendeza kwenye utukufu wako. Nitapendeza kwenye utukufu wako. Humo ndani ya utukufu wako nitaogelea kwa jina la Yesu. Nipe uwezo wa kutunza kile umenipatia. Nipe nguvu ya kutuliza kile umenipatia kwa jina la Yesu. Ninashikamanisha sauti yangu, ninashikamanisha sauti yangu na damu ya Yesu Kristo, na damu ya mwana kondoo. Ninashikamanisha sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu na damu ya Yesu Kristo zitasikika kama moja, kama moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hazitatenganishwa, hazitatenganishwa kwa damu ya Yesu. Watu wakinisikia wamekusikia. Rudia haya maneno, watu wakinisikia wamekusikia kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu nimekuja kugundua hivi karibuni, mbingu zinahuzunika, ni hiki, watu wa Mungu. Mbingu zinakuwaga na mambo mengi zimebeba kwa ajili ya Wakristo. Halafu sisi tunaopewa nafasi ya kusimama madhabahuni tunakosa uwezo wa kuvingamua vile vitu kwenye ulimwengu wa roho na kuwamwagia watu. Mbingu zinasikitika mno hiyo. Yaani mbingu, yani Mungu anataka watu wake wapokee vitu vingi mno, lakini sisi hatuna uwezo wa kutega sikio. Kuna somo liko hapo nimeandaa, mtumishi wa Mungu, sifa za muimbaji, sifa za mtu anayetumika kwenye eneo la sifa la ibada ziko hapo. Lazima awe na calmness, utulivu. Huo utulivu mbele nimeandika pale, sio kwa sababu ya kutulia madhabahuni ufike hapo usimame. The ability ya kuwa watu wanaoimba huku uwanyamazishe, halafu uwe huwasikii hata kama wanaimba, halafu usikie Mungu anataka uwape nini. Uwezo wa kutega sikio hapa madhabahuni usikie Mungu anataka uimbe nini. We lack that thing. We lack that thing. And sometimes unaweza ukafuata flow ya beat na sio flow ya Roho Mtakatifu. We, umeona hiyo kitu? Kwa sababu ni nyimbo zinaenda za mtindo fulani hivi, unafuata za mtindo huo, kumbe hujafuata Roho Mtakatifu, umefuata mtindo wa beat. So sisi hatuwezi kutune in utulivu wa kiroho wa kusikia Mungu anataka tuwamwagie watu wake kitu. Ni mbingu zinahuzunika kwa sababu watu wa Mungu wanakuja kanisani kama hivi, halafu wanaondoka empty. Too bad. And you are a minister. You were there ministering. Shame on you. Ministering what sasa? Ulikuwa unahudumu nini? Hivyo watu wanaondoka na kiu zao. Mama mmoja siku moja akaniambia neno la ajabu, akaniambia Mboto, nikamwambia ndio. Akaniambia sisi tunapitia matatizo mengi sana huku kazini. Tukija hapa kanisani hatutegemei sarakasi zenu. Imagine mama anakuambia hivyo, nikasema ah, kweli hawa mama wametuchoka. Ah, watu waambii tu kaka. Wanaondoka hawajashiba, hawezi tu kusema wakati mwingine. Baba, watu wanajitahidi. Mnakuja hapa kuimba. Mtanisamee mimi nitasema tu.
Sio kwamba ndo nyie, nasema kwa niaba ya waimbaji wengine wote tukawasaidie pia. Lakini ni maumivu. Yaani ni maumivu mno. Watu wanaburudishwa badala ya kuguswa. Kuna utofauti kati ya kuburudishwa na kuguswa. Ogopa. Unajua mtu akipata overwhelmings, kiwete akipata overwhelmings zilizonyooka, anaweza akatembea tu mbili. Mnajua hicho kitu? Yaani afurahi ile, anaweza akanyanyuka ti ti ti, katembea kabisa, baadaye anadondoka chini ti. Hizi hatua mbili zinaweza kukufanya uone kama ameguswa, amebadilishwa, kumbe alikuwa overwhelmed, ameburudishwa tu, amechangamshwa kwa kiwango kikubwa. Sisi hatutaki kuwachangamsha hawa watu, inabidi tuwaguse mioyo yao. Na sisi hatuwezi, we need the Holy Spirit. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie huyu. Mimi ni maombi yangu nyie watu, uimbaji wetu sio wa kawaida jamani. Huyu Elisha anajua mimi before nilikuwa mtu, ulisema unapenda ninaposema neno. Kama Elisha anajua. Mimi nilikuwa naimba serious. Sijisifii, lakini mimi nilikuwa nafanya matizi yani serious kipindi hiyo. Kinikuta basi wewe naimba hivi nikamua. Baadaye nikagundua huu uchizi. Kwa sababu kweli vocal imenyooka, vitu vimenyooka hivi, ndio kile nilikuwa nakwambia mwanangu. You need the Holy Spirit. If you think wewe una sauti mbaya, unafikiri una sauti mbaya? Ngoja nikutoleeni mfano wa duniani. Kuna mtu mmoja mimi namfahamu anaitwa Burna Boy. Wangapi wanamjua? Acha kujifanya umjui, inua mkono vizuri kwa jina la Yesu. How many knows Burna Boy here? Mnamsikia anavyoimba? Hata sielewi nyimbo zake. Lakini ndio msanii ambaye ana hela kuliko wote, ana hela, ana kila kitu kuliko wewe. Haya, yule sauti yake ni mbaya, wewe unamshinda bana yule jamaa kwa sauti mbaya. Haieleweki hayo kitu gani? Lakini ndio ana maisha kuliko wewe sasa. Haya, wewe sauti yako nzuri imekupeleka wapi sasa? Yesu atusaidie nyie. We need power. We need what? Power. Mimi nilikuwa najipimaga. Mimi jamani nilikuwa nampima Yesu wangu. Nyie mnacheza bwana. Mimi bwana msanii bwana. Mimi nilikuwa mwenzako nasema Yesu leo nikienda madhabahuni, pepo lisipotoka mimi na wewe Yesu. Mimi naanza kuabudu. Naabudu, alafu na cheki. Nikiona imara session tap alijatoka pepo. Mtu hajahudumiwa. Mimi na Yesu. Yesu kuna kitu mimi sijaelewa ujue. Sasa unasimama huko mpaka unachoka. Sauti imekauka. Eti leo tunaimba kweli. Unajitiaga moyo bwana. Umeimba nini bwana?